السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي لم يزل عليا ولم يزل في علاه سنيا، إذا عملته وجدته مليا وإذا عاهدته وجدته وفيا. قطرة من فيض جوده تملأ الأرض ريا، ونظرة من عين رحمته يصبح الكافر وليا. الجنة لمن اتقى ولو كان عبدا حبشيا، والنار لمن عصى ولو كان شريفا قريشيا. ومصداق ذلك قوله تعالى: تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه سيدنا Muhammad صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Ndugu wapendwa wa imani, ndugu wapendwa Waislamu, baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ikiwa lengo kuu tumekuja kumuunga ndugu yetu na kuwaunga walioko huku. Ustadh Omar ni ndugu yangu ambaye tumenyonya ziwa moja, kila mmoja kama shekhe letu Alimamu Rahim tuambia ya kwamba kuna nasaba ya ukoo wako na kuna nasaba ya ilmu, mwalimu wako mpaka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, na wale ndugu zako mliosoma kwa shekhe mmoja, ndugu Omar ndugu yangu, na mbele ya wazee na kaukabi ulama ala rasihim Dr. Mubarak Awesi, tutoka sote Mombasa, lakini sijawahi kubahatika kuzungumza mbele yake. Hii ni mara yangu ya kwanza kuzungumza mbele ya daktari, nikitarajia hapo mahali alipo atutilie Fatiha angalau tuzungumze yatakayofaa kuzungumzwa. Kikao cha kumsifu Mtume alayhi salatu wassalam. Wale Banu Israila walimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awateremshie meza ya chakula. Allahumma rabbana anzil alayna ma'idatan minas samai takunu lana 'idan liawwalina wa akhirina. Ile meza haikuwa tu kuja kuliwa watu wafurahie mlo, lakini meza ile iliambiwa iwe ni sherehe kwao, iwe ni siku ya furaha. Hasa ikiwa Banu Israila meza ya chakula kwao ilikuwa ni furaha na ni sherehe, je, sisi Mtume sallallahu alayhi wasallam tumsherehekee kiasi gani? Na ukiisoma Qur'ani utakuja kugundua ya kwamba kuna viumbe vilipata thamani kwa kushikana na viumbe watukufu. Sote tutambua ya kwamba mbwa na nguruwe ni najisi mughalladha, najisi mzito. Hadithi na fiqh zikituambia ya kwamba kuoshwa ni mara saba, moja kwa mchanga. Lakini tukiisoma Qur'ani yatuashiria ya kwamba kuna yule mbwa wa Ashabul Kahf. Kila ukiitaja idadi ya wale vijana utaambiwa ya kwamba nyongeza ile idadi ni yule mbwa. Ukisema ni watatu, Qur'ani yatuambia rabi'uhum kalbuhum, wanne wao ni mbwa. Kila idadi utakayoitaja ongeza mbwa ya kwamba ni miongoni mwao. Yule mbwa pamoja na uchafu wa najisi yake, lakini aliipata thamani na Qur'ani ikamkumbuka na ikamtaja katika aya mpaka kiyama atasomwa, kwa sababu tu alishikamana na vijana wema. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Ikiwa mbwa alipata thamani kwa ajili ya vijana wema, ikiwa meza ya chakula ilikuwa ni sherehe kwa Banu Israila, je, sisi tukishikana na Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ndio tunayemuishi naye katika maisha yetu, hamuioni ya kwamba thamani yetu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala itakuwa kubwa? Yule mshairi akasema, jasadun tamakkana hubbu Ahmad fihi tallahi inna al-ardha la tublihi.
Ile mili ambayo ndani ya mili hiyo kuna pendo la kupendwa Mtume alayhi salatu wassalam, hata mtanga pia hauwezi ukatafuna mili hiyo baada ya kuzikwa. Aw kaifa yakuluhu turab wa hubbuhu fi qalbihi wa madihuhu fi fihi, mtanga utafuna namna gani mwili ambao kwamba pendo la Mtume liko ndani ya nyoyo zake katika mwili huo na sifa za Mtume ziko katika ndimi zao. Alimamu Ali al-Habshi ndo akasema ya kwamba waman adhalna wa harabna asa laubalia, mwenye kulaumu haya yafanywayo watu kumsherehekea Mtume alayhi salatu wassalam na kuteremka naye, mtu huyo huwa ni pite. Ma namdahu illa nabii, hatusifu isipokuwa ni Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa nini nimkere mwingine? Sasa ndugu zangu, tuchukueni bishara ya kwamba haya tuyafanyayo yatupa thamani kwa Mola subhanahu wa ta'ala, yatukurubisha kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Nitoe hadithi moja. Ibn Abbas radhiallahu anhu waardah kwa amekaa mahali, akaja bwana akamtukana matusi ya ndani ya nguo. Alipomtusi Ibn Abbas akasema, atasubuni wa fiya thalathu khisali, wanitukana mimi wakati ndani ya nafsi yangu kuna mambo matatu makubwa. Utakosewa adabu, tutaweza kutukana, tutaweza kusemwa, lakini angalia namna alivyoligeuza neno lake Ibn Abbas ya kwamba unapokosewa adabu, hebu yakumbuka haya matatu uko nayo kwa nafsi yako. Maana kana kwamba yotuambie, ikiwa una hayo basi anayekutusi na kukutukana amekudhulumu na kukukosea. Akasema, inni la asma'u akhbara ghaithin halla biqaumi, mimi husikia habari za mvua, mvua hiyo imewateremkia watu mbali sana. Walaysa li min tilka al-aradhi min saima, na huko katika ardhi hizo sina mnyama, sina mbuzi, sina ng'ombe ambaye kwamba ataneemeka na malisho yatakayozalikana na mvua hiyo. Fa afrahu bidhalik, mimi hufurahia kwamba kuna ndugu zangu wamepata neema ya mvua mahali. Tuje katika waqi yetu na hadithi hii na maneno haya. Umewahi ndugu yangu Muislamu kuifurahia neema ya mwenzako baada ya kusikia ameneemeka? Ikiwa Ibn Abbas yasema mvua zilizoteremka mahali mimi zanifurahisha, na si kwamba nafurahia kwamba kuna ng'ombe wangu wataneemeka na nyasi au ngamia wangu, sina mnyama, lakini kwa kuwa kuna ndugu zangu waneemeshwa na mvua, mimi hilo hulifurahia. Yule mzee mmoja alirudi mtaani, homa ikapanda mpaka akapelekwa hospitali, akatiwa na drip za maji. Walipofuatilia sababu ni nini, wasema alipoondoka katika safari yake kurudi, au na mzee mwenzake katika masahibu zake, nyumba yake imepiga rangi. Kwa ile chuki ya kuchukia neema ya mwenzake, homa ikapanda, na mahal asaf mpaka hospitali na madripu ya maji kwa juu, kwa sababu tu ameona nyumba ya mwenzake ipakwa rangi. Sasa sisi ndugu zangu, tuishi vipi na mazungumzo haya ya Ibn Abbas? Sema jambo la pili, inni la asma'u akhbara hakimin yahkumu bil adl, mimi huzisikia habari za hakimu anayehukumu kwa uadilifu, wala uqadhi minhu, na sina kesi ninazozipeleka huko. Moyo wangu hutulia ya kwamba kuna mtu afanya kazi njema mahali na sifaidiki na kazi yake tu, ni kwamba yuwafanya kazi njema mahali alipo. Tujiulize walimu na mashehe, je, umefurahia kazi ya mwalimu mwenzako anayoifanya sehemu ya mbali? Au tutatiana ila na kuzungumzana vibaya katika maisha yetu? Jambo la tatu akasema, inni la amurru biayatin min ayati llah, mimi huzisoma na kuzipitia aya katika aya za Mola subhanahu wa ta'ala. Falawadidtu anna jamia nnasi ya'lamuna ma a'lamu, hutamani ya kwamba watu wote katika ulimwengu wakijue kile nikijuacho mimi katika aya ile niliyoisoma. Tujiulize na sisi, ile ilmu uliokuwa nayo wamtamania mwenzako awe nayo? Ule ujuzi Mola alokupa watamani mwenzako ujuzi huu awe nao? Kile kizuri ambacho Mola amekupambanua nacho na wenzako wakitamani mwenzako akipate. Sasa haya ndugu zangu ni mafunzo mazuri ambayo tukiondoka nayo katika mawalidi zetu, Kabla ya kufaidika na maneno ya doktor, lakini tuishi na mazingira ya kwamba ahibba linnasi ma tuhibbu linafsi, kile ambacho wewe wakipenda basi mpendelee na mwenzako katika maisha yake. Usimseme vibaya, usimzungumze vibaya, wala usimtafune nyuma ya kishogo. Tukiishi hivi Waislamu tutakuwa katika kabla moja. Tukiishi hivi Waislamu tutarudi katika ile izza yetu na nguvu yetu. Lakini tukiishi ya kwamba tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, basi adui kutupiga ni rahisi sana, kwa sababu vita vya kuku huwa ni furaha kwa kurabu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.